Wazi zaidi, lakini najua mna kawaida ya kuuliza na maswala mengi huwa hatupati kuyamaliza. Haya, kama mjaandika basi mtu anaweza kusimama hapa mbele moja kwa moja akauliza swala lake. Mikrofoni zetu zitafika kwa hapa mbele.
Hadhara tukaambiwa kwamba unaposwali ukisema kwa, yani ukiomba kitu kinachokusumbua au jambo lolote wakati umesujudu kwa Kiswahili swala yako inakuwa batili, useme kwa Kiarabu. Na lugha zote Mwenyezi Mungu kwa tulivyosomeshwa kwamba anazifahamu. Kwa hiyo kama hujui Kiarabu ufanye nini? Kwa naomba utusaidie Sheikh.
Mimi nilikuwa na swali naomba kuuliza. Kuna kawaida wanawake tunafika kwenye misiba tunakuwa tunapeana mawaidha, tunapeana maelekezo kuhusu msiba uliotukuta kwa maelezo mbalimbali, kwa mfano kama swala au kusubiri. Na siku moja nilisikia katika Radio Nuru masharti ya kutoa fatwa kwamba huwezi kutoa fatwa mpaka uwe unajua tafsiri ya Qur'ani na uwe umesoma kidogo nahau na umejua kidogo hadithi angalau za uchache uchache. Sasa inakuwaje kwa mfano kama sisi tunakwenda katika misiba alafu tukawa tunatoa zile fatwa? Hilo swali namba moja. Alafu swali langu jingine kidogo liko nje ya mada. Nauliza hiyo kuhusu swala. Kwa mfano kama mwanamke akiwa yuko mbali na msikiti na akaamua kuswali ndani, na tunaambiwa wanawake kwamba swala zetu zinakuwa zina fadhila zaidi tunaposwali ndani, na ukaamua kusoma sura za msafuni ambazo hujazihifadhi, je, kile kitendo cha kuchukua msahafu ukakaa hapo ukasoma, alafu ukakaa chini ukaswali, ukarudi ukachukua, hakipangui swala? Hiyo ndio swali langu sana.
Swali la sallam, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mtume sallallahu sallam anasema, anaambiwa kwamba yale aliyokuleteeni yachukueni, aliyokukatazeni katazikeni nayo. Na miongoni mwa mambo aliyotueleza Mtume anasema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nasali. Kwa hiyo kila pahala Mtume ametuelekeza namna ya kufanya, na kitu kizuri ni kufuata maelekezo yake. Sisi Waislamu kwa hakika tunatakiwa tusome, na kama we hutojua hii lugha ya Kiarabu au maneno ambayo Mtume kafundisha tuseme nini pahala fulani, itakuwa ni mtihani mkubwa. Kweli lugha zote Mwenyezi Mungu anafahamu na lugha zote Mwenyezi Mungu ameziumba yeye, lakini tunatakiwa tujue kwamba hapa katika sala kuna maoni au kuna instruction, yani misingi maalum Mtume ametuelekeza kwamba salini kama nilivyokuwa nasali mimi, na yeye alikuwa akisali hivi, kwa hiyo sisi tumfuate namna akisali yeye. Ima ikiwa kutakuwa kuna dharura mtu hili jambo lake ambalo analitaka Mwenyezi Mungu analijua, hakuna haja ya kutia mazungumzo mengi katika nini. Wewe hata hujasema, hata hujatamka, Mwenyezi Mungu anajua mja wangu anataka kitu fulani. Sasa kama shekhe amekwambia utabadilisha sala yako kwa kusema Kiswahili, wala huna haja ya kusema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambie, ya Rabbi taqabbal minna, tupe tutakabalie tunayoyataka. Atatakabalia hata kabla ya kusema. Swali la pili alilolisema dada hapa kuhusu habari ya kutoa fatwa. Kutoa fatwa kwa hakika sio shughuli ya kila mmoja, na sisi tunafanya hivi kutokamana na kwamba ni dharura. Sasa hivi mashehe wakubwa wakubwa hawapo, tunachukua kama tunawasaidia, na mmoja katika watu wasiopenda kutoa fatwa mimi, lakini kutokamana na vikao hivi vinakuja mara moja kwa siku, najitahidi kidogo kutoa maelekezo fulani fulani. Isipokuwa watu wanavyofanya leo, kila mmoja akajitwika jukumu la kutoa fatwa, hata kama hakusoma au kasikia kanda au kaona CD, kasikia mtu fulani kasema na yeye anasema yale yale, bila hatari ya kusikia mtu analolizungumza na wewe ukalichukua ni hatari kubwa sana. Au kutoa fatwa ulioisikia kwa mtu, pengine ile fatwa pale ilitolewa kwa sababu fulani. Niwape kisa kimoja kidogo tu cha hatari ya kusikia ukachukua kila kitu. Yupo mtu mmoja alisikia kwamba alhayatu dawa likulli da, Alhayatu sauda dawa likulli da, yani nyoka mweusi ni dawa ya maradhi yote. Hii kwa hakika sio nyoka mweusi, ni kipande cha gazeti mtu alikiona kimeandikwa alhayatu sauda. Ilikoseka, ilikuwa iandikwe alhabatu sauda. Haba soda mnajua? Haba soda Mtume ameizungumza kwamba ni dawa. Kwa hiyo mtu aliona katika nini alhabba, yani ni small knowledge, ni elimu ndogo hii ya kusikia bila we ukawa huna uchanganuzi au kusoma, lakini wewe mwenyewe huwezi kusahihisha hata kosa ambalo limetoka pale. Era nyingine zinatokamana na kompyuta ile ilivyoandika au mtu uandishi wake, lakini mtu akawa yeye mwenyewe ni mweledi wa kuweza kusahihisha kosa lile. Sasa huyu mtu hakuwa na uwezo wa kusahihisha mwenyewe, akaona alhayatu sauda, nyoka mweusi, dawaun, ni dawa likulli daa, ya maradhi yote. Sasa mimi naumwa siku zote, kumbe nyoka mweusi dawa. Akaenda akatafuta nyoka mweusi, akamuua, akamfanya supu, akanywa, akafa. Ilipotazamwa akafa kwa sababu gani? Kumbe akaona kipande cha gazeti kinasema alhayatu sauda, nyoka mweusi. Sasa angekuwa na elimu angesema hii sio hayatu, alhabatu sauda, badala ya kidote kimoja vimewekwa viwili, imekosea. Kwa hiyo na hizi fatwa zinavyotolewa nyingi hizi katika maziko, katika redio, katika nini, ni watu hujitwisha baadhi ya mambo, lakini kwa hakika wao wenyewe hawawezi kuchanganua au kusahihisha baadhi ya makosa ambayo wamesikia kutoka kwa hao waliowasikia au mazingira. Lakini kwa hakika ni jukumu kubwa sana mtu kusema kitu fulani ni halali au ni haramu katika dini, kwa sababu utawapoteza watu au utawaharamishia watu kitu ambacho wala hakina uharamu wowote. Kwa hiyo hilo ni jambo moja muhimu sana. Huyu mama anasema wanawake wengi wanakuwa wanapuuza sala kwa sababu ya watoto, kwamba ikifika wakati wa sala mtoto analia. Hawa ni wavivu, na mtoto kama analia dakika 5 wewe unaweza ukampa mdogo wake au hata mumeo kama yupo au hata mfanyakazi akakushikia huyu mtoto akamdanganya danganya, ukapata kutekeleza amri ya Mola wako, kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu haina excuse. Hata mume hawezi kukushughulisha ukaacha amri ya Mwenyezi Mungu ya faradhi. Kwa amri ya Mungu hasa sala, ingekuwa kuna udhuru wa watu kusali basi ingekuwa katika vita, lakini hata katika vita pia kuna sala maalum watu wanasali. Mtume SAW salam katika vita alikuwa akiwasalisha watu kwa sala aina yake. Anasali, wanakuja safu ya kwanza, wengine wanalinda, anawasalisha rakaa mbili, wanaondoka. Wanakuja wale wengine, anawasalisha rakaa mbili, wanaondoka. Wanakuwa wale wote wamesali kila mmoja rakaa mbili mbili, Mtume amesali rakaa 4. Hii ndo salatu al-khawf. Au aina nyingine anakuwa anawasalisha wale rakaa moja moja, yeye anakuwa na rakaa mbili. Hizi zote ziko katika ni kuonyesha umuhimu wa salatu, wa ibada ya sala. Kwa hiyo ibada ya sala haina mtoto analia au nani, fanya ujanja wako wote. Na hiyo mtoto analia, we kama kuna harusi siku hiyo mtoto halii, unakwenda. Lakini katika sala mtoto analia. Hivi vitu tuvitizame vizuri kwa ajili ya. Anasema mamake Mtume SAW salam, Bibi Amina alikufa katika dini gani? Masala haya huwa yanazunguka sana. Kuna baadhi ya watu wanasema wazazi wake Mtume wataingia motoni. Kuna baadhi ya watu wanazungumza vitu mpaka hivyo. Sisi tunazungumza kitu kimoja, kwamba ni nani aliyetangaza Uislamu? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babake alikufa kabla hajazaliwa, mamake alikufa umri wake ni miaka 4 au 6 kama ilivyokuja katika riwaya. Sasa vipi utawahukumu hawa watu waende katika moto? Kwani kule kuna Qur'ani inasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwaadhibu watu mpaka tuwatumie mjumbe. Ni mjumbe gani aliyekwenda wakamkataa, wakati mwana wao ndo mjumbe waliyemzaa na wamekufa hata wakumshuhudia?
Amekuwa na utume akiwa na umri wa miaka 40. Kwa hiyo kitu kizuri ni kumwachia Mwenyezi Mungu hawa watu ambao hawakupata ujumbe wote, hukumu yao iko kwa Mwenyezi Mungu, lakini lililokuwa na karibu na sawab ni kwamba hawa watu hawana makosa kwa sababu hawakufikiwa na mjumbe. Naam. Au nikiongeza kidogo, kuna hadithi inasema abi wa abaka finnar, yani baba yangu na baba yako wako motoni, akikusudia kwamba Mtume alisema babake atakwenda motoni pamoja na baba wa yule mtu. Nafikiri mnaisikia sikia hadithi. Ikiwa hadithi hii ni sahihi, ikiwa hadithi hii ni sahihi, itizame na aya hii, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Alafu itizame hadithi na aya ipi ilokuja mwisho. Mara nyingine kuna kuja hadithi au kuna kuja hukumu, ile hukumu inatanguliwa na hukumu nyingine. Kama mfano, Waislamu waliuliza habari ya pombe, wakaambiwa pombe ina faida na ina hasara, lakini hasara yake ni kubwa kuliko faida. Kwa hiyo wakasema sisi tunataka hiyo faida japo kidogo. Baadaye ikaja aya ikawaambia msikaribie sala hali mmelewa. Wakasema si neno, tutalewa baada ya sala. Sasa unapozitumia hizi zote mpaka leo utafikiria kwamba pombe watu wanaweza kulewa, lakini kumbe ilikuja mwisho aya nyingine ikasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibu, pombe ni uchafu, jiepusheni na uchafu. Kwa hiyo hii aya imekuja baadaye, ndio inaitwa nasikh na mansukh, almuqaddam wal muakhar. Kilichotangulia kati ya maneno haya na yale ni yepi? Aya au hadithi ndio ilikuja mwisho. Kwa hiyo utakuta Qur'ani imeeleza wazi kwamba watu hawawezi kuadhibiwa ikiwa hawakufikiwa na mjumbe. Naam. Anasema ukienda mazikoni utasikia watu wanasema kumwambia mfiwa hujalia, hujalia, eh? Anasema hujalia utalia. Anasema watu ukifika mazikoni kuna watu wanamwambia mfiwa hujalia utalia, ndio vipi hapa? Mie sijui ndio vipi hujalia, labda kama kuna mtu anaweza akanisaidia. Mambo mengine haya ya Kiswahili Swahili, ka hujalia utalia. Sasa mtu analia pale wakati wa msiba, alafu unamwambia hujalia utalia, atalia lini tena? Siku ya Kiyama? Hili sijaifahamu. Au kuna mtu naam. Hadi. Naam.
Wanakusudia kama hujalia bado, maana yake hajalia sasa hivi, lakini kila akikumbuka ile kifo kile cha mama yake itakuwa na lialia.
Naam. Aha, asante. Ni haramu hii, tushasema ni haramu. Usinyoe nywele. Usinyoe nywele kwa sababu ya msiba. Tushasema Mtume yeye yuko mbali na mwenye kunyoa nywele kwa sababu ya msiba. Nafikiri anazungumzia wakati wa eda. Kuna watu wananyoa kipara wakati wa eda, haitakiwi kunyoa kipara wakati wa eda. Eda au msiba aina yoyote usinyoe kipara. Naam, si sahihi kunyoa nywele. Usinyoe nywele wakati wa msiba, usinyoe kipara, sio vizuri, dini haikufundisha hayo. Naam.
Tunaomba ukimya inshallah.
Dharura, Mungu mwenyewe ana khiari kukubalia kutokubalia, lakini vizuri tumeelekeza kwamba mtu atumie zaidi zile duaul ma'thur, kwa sababu mimi sioni dharura ya mtu kutafuta dua ya Kiswahili wakati katika ile hadithi za Bwana Mtume kila aina ya dua Mtume amezizungumza, na amesema kama kuna kitu unahisi hakikutajwa katika dua yako, basi sema dua hii, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Dua hii inakusanya kila kitu cha kheri unachokitaka cha dunia, cha akhira, na kila kitu tayari. Naam.
Tumepokea masuala mengi, lakini kutokana na muda tunaomba tusitie hapa inshallah. Allah akitujalia wasa tena tutamwomba shehe tena, najua na mambo mengi. Jumamosi ijayo.
Leo tena tuwe naye biidhnillah. Sheikh Othman, najua ni wajibu wako, na katika vitu ambavyo tulijifunza kwako ulituambia kwamba hakuna shukrani kwa wajibu, lakini pia asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na naamini nyuso za kina mama zinaonyesha zina faraja sana leo na wewe kuweza kupata fursa ya kuja kukaa na kina mama na kuzungumza na kina mama wa Kiislamu.
طب.
Allah akulipe kila la kheri. Tunaomba tusiondoke, tutamwomba shekhe atufanyie dua hapa inshallah, hasa kwa ndugu yetu huyu ambaye Mehrum Nisa, ambaye kaondokewa na babake mzazi, atufanyie dua kisha tutamsindikiza shekhe, lakini tuko hapa hapa kiasi cha dakika 10 kwa taarifa muhimu. Kwa tunaomba shekhe akiondoka, sisi bado tubakie inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، إن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم افتح أبواب السماء لروحه. اللهم ودافع الأرض عن جنبيه. اللهم آتيه كتابه بيمينه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله. اللهم اغفر لحينا وميتنا، صغيرنا وكبيرنا، وحاضرنا وغائبنا، وذكرنا وأنثانا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على النذير البشير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل.
Tenga muda huu kwa ajili ya kuja hapa inshallah. Allah tujalie tupate wepesi na kesho tuje kwa wingi huu huu. Ndugu zangu wa Kiislamu, mimi nimepewa dhamana ya kusimamia hizi shughuli mnazoziona hapa Ramadhani na nyingine kabisa za nje ya Ramadhani. Wenzangu wamenibebesha jukumu la kuwa mkurugenzi wa taasisi hii. Ni kazi kubwa, na tunajitahidi siku na mchana tufanye kazi kwa ajili ya umma, na tunashukuru nyinyi kwa michango yenu, jitihada zenu mnaotuwezesha hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu michango ya Waislamu kwenye taasisi hii huwa ni mwezi wa Ramadhani tu, kwa sababu hatuna ofisi maalum, lakini karibuni tutakuwa na utaratibu wa ofisi kamili, naamini hasa baada ya Ramadhani. Na tuko kwenye mipango ya kufungua blog ya Kiislamu. Ni mapema sana kusema, manake mkuu wangu wa kazi hakunitaka niyaseme haya, lakini tutafungua blog ya Kiislamu ambayo ukiingia hapo utapata mawaidha, utapata taarifa mbalimbali za Uislamu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hilo ndio ambalo tunaliendea mbio na kuweka ofisi na kuanza kufanya kazi na jumuiya mbalimbali za ndani na nje kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tuombeni Mwenyezi Mungu Allah afanye wepesi inshallah. Sasa mimi napenda kukwambieni kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, tuhakikishe tumepata rehma, tuhakikishe tumesamehewa dhambi zetu, na tuhakikishe kwa jitihada zetu sisi tutakuwa miongoni mwa wale ambao insha Allah shingo zetu zimeokolewa na moto wa Jahannam. Tuseme insha Allah. Sisi tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuwaleta wahadhiri ambao tunaamini watakupeni chakula na mawaidha kwa wakati muwafaka, ili funga zetu tuweze kujua nini Allah anataka tufanye tufikie lengo la funga.
Pia Ramadhani iliyopita tulikuwa tuko naye Sheikh Ibrahim Mkongo, inawezekana mmemsahau, kijana ule mashuhuri, na tanga tanga na njia huku nikiombaomba, kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Nishakumbuka sauti kama hii. Sasa insha Allah tunataka pia muhadhara Jumamosi atakuwa yuko shekhe kama kawaida. Jumapili inshallah tunataka tumwachie ukumbi yeye Jumapili ijayo. Kwa sasa yuko Kigoma, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutamwangaisha kwa usafiri ule wa siku 3 njiani, ili inshallah Jumamosi awepo hapa na Jumapili atuhutubie panapo majaliwa. Tuseme inshallah. Baada ya taarifa hiyo, lakini pia wahadhiri mbalimbali tutakuwa tunao kama matangazo yanavyosema, na wengine ambao hatukuweza kuwataja wote kwenye matangazo. Na tukiacha Jumamosi, Jumapili, kila Jumapili tutakuwa tuna wahadhiri wawili ili tuhakikishe tumepata sabuni ya roho hasa. Mama zangu wa Kiislamu, Ramadhani iliyopita tulifanya kipindi, tulikuleteeni kipindi kilichojulikana kwa jina la Zanzibar. Zanzibar gani Sheikh? Zanzibar na maadili. Na mumekichukua mkachangia, na ule mchango ule mliochangia umezaa matunda makubwa ndani ya mwaka mzima. Ndiyo kamera ambayo tunatumia kwa sasa. Gharama yake maana tumenunua Zanzibar ni 1,010,000. Sikione kidogo lakini ghali sana. Wala Gwanjuma mmetoa nyinyi. Allah kulipeni kila la kheri. Sasa nataka nikutokezeni kitu ili tumalize. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaishi mjini hapa Zanzibar, lakini wenzetu wana mazingira ya kutoa machozi. Miezi ya karibuni nilipigiwa simu, nikaalikwa muhadhara Matemwe. Baada ya kwenda kule nikahisi maisha ya watu ni maisha magumu sana. Nikavutiwa niingie vijijini, nikaona ile mazingira. Mama zangu wa Kiislamu, amini usiamini, nikaikuta madrasa kwa muda wa miaka 15 watoto wa Kiislamu wanasoma chini ya mti. Hata tukarudi, mimi Sheikh Juma, Bwana Twalibu, katibu wetu yuko hapo wa hiyo kamati, tukasema hata lazima twende kijijini. Lakini hatukutaraji kuwa tutaona mambo kama yale. Tukaondoka, maana maeneo tuliyokwenda hata gari haifiki, ilibidi muda mrefu tutumie mguu na baskeli zile za sehewa. Tena alikuwa hajui kuendesha baskeli, alipata tabu, ilibidi tumpatie. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumekwenda Matemwe, Kijini, Kijambani na majina mengine magumu magumu yashanitoka. Na Mbuyutende, wapi kote tumezunguka huko. Wallahi sisemi kwa nia mbaya, naeleza uhalisia. Zile nyumba za kule wallahi kama kibanda cha kuku, ndio familia nzima, mke, watoto wote wanaishi mle ndani. Amba wewe tukiingia mimi na wewe sijui tutalala vipi mle ndani. Ndio nyumba za wenzetu. Tukaenda kule, wallahi thumma wallahi tulitoka machozi. Du, hii Zanzibar watu wana maisha magumu kama haya, watu wana mazingira magumu kama haya. Allah akbar. Wallahi sisi wenye yetu tulisema si matajiri, hiyo mishahara tunaolipwa wiki moja hatuna kitu tena. Nikaambia wenzangu kila mmoja aguse mfukoni kwake, baada ya wiki mbili turudi huku tena. Waislamu wenzetu msikiti wao wa Ijumaa msikiti wa makuti matupu. Haya siyasemi kwa hapa, video tunayo mtaiona yote.
Kuna watu tukiwaonyesha wanasema hii sio Zanzibar, ni Somalia. Msikiti ule wamechangishana 1500 wana kijiji kizima, wakaenda kununua makuti, wamejenga msikiti wa makuti. Tukaona madrasa ina miaka 15, watoto wanasoma madrasa, nguo zao zimechanika chanika, kifua kiko nje, wengine hawana nguo, wale wazee hawamiliki juzuu za kuwapa watoto. Tukasema du, hapa lazima tufanye la kufanya. Tukarudi sisi mjini, tukajipanga, tukachanga changa, tukapata juzuu kama 350 kiharaka haraka. Hatukumwendea tajiri, isipokuwa tumwendea mama yetu Meheruni huyu. Kuna moja mbili tatu, mimi nikamrushia zile picha akaziona, tukapata polo na misahafu. Na safari kila siku kwenda kule nini, ilikuwa na tubaje, tuna budget kama 60,000 hivi, maana tulikuwa tunaenda zaidi ya watu 8, msafara mkubwa, maana kila mmoja anataka akaone yale mazingira. Basi tukaenda wiki, tukakusanya vile vitu, tukanunua mabiskuti, maana ile tunaingia kijijini watoto wakituona wanakimbia, watu gani hao wameingia kijijini leo? Tena sio kijiji kimoja wala viwili, na vijiji viko mbali kweli kweli. Tumetembea kwa miguu mpaka tunarudi, waliovimba miguu wamevimba miguu. Maana zile baskeli unapandisha mlima zile, mpaka unasema bora nishuke nitembee kwa miguu. Wallahi tumepeleka, hatukupeleka kikubwa, tumepeleka juzuu na misahafu na biskuti za kuwapa watoto. Wallahi watu wameona kama tumepeleka dhahabu. Madrasa ziko nje, madrasa watu wazima wanasoma nje tu. Hiyo misikiti ukiona wallahi utalia. Wakati wa mvua, na si kipindi kile tumeenda wakati wa mvua, tunatembea maji mpaka umu. Basi watu hawaswali misikitini, watu hawaswali misikitini, watu wanaswali katika vibanda vyao. Hilo duka la kijiji kizima utapoliona utakamata kichwa. Yaani duka lenyewe la kijiji kizima ukifunga mbuzi wawili watatu kishajaa, ndio duka la mji mzima. Sasa tumefanya kipindi, na mimi kabla sijaenda Jitimai Pemba tarehe 13, kile kipindi nimemwandikia mufti wa Zanzibar, nikampelekea kile kipindi. Nikamwambia nasafiri, baada ya wiki moja nitakuja ofisini. Juzi nimeenda, nimeambiwa nirudi tena Jumatatu. Wenyewe baada ya kukiangalia kile kipindi wamekamata vichwa. Lengo la kukipeleka wajue Waislamu wanaishi katika